Yes, siku hii hapa ya leo tuna game moja ya mwendelezo wa Vodacom Premier League. Bana, Vodacom Premier League leo tutakutana na Pira Biriani versus Pira Gwaride. Maafande wa magereza, so yani ni wafungwa tuseme, maana ni Tanzania Prison, basi wakienda kupiga lile kwata la magerezani kule, tutajua saa 1 kamili usiku kwa Mkapa, mabingwa watetezi wa Vodacom Premium Lager Simba, wa Vodacom Premier League kumrazi. Simba Sports Club anaenda kushuka dimbani kuhakikisha kwamba anaenda kukipiga dhidi ya Tanzania Prison, na Tanzania Prison pia itakuwa ni moja ya timu ambayo endapo tu Simba itafanikiwa kumfunga, basi atakuwa amemsukuma zaidi Simba kumkaribia Yanga. Na kuambia hivyo kwa sababu ya pointi ambazo wamepishana Simba pamoja na Yanga. Sasa nipo hapa na takwimu za Simba na Tanzania Prison, ambapo rekodi zote na takwimu na dondoo zote niko hapa na nitakusogezea nazo kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Mishale ya saa 1 game ndio inaenda kupigwa. Basi ungana na mimi Rehema Hamisi kwa ajili ya kuzipata rekodi, takwimu pamoja na dondoo za Simba pamoja na Tanzania Prison, kwa kuwa ndo mechi ambayo ipo mbele yetu siku hii hapa ya leo. Ni masaa machache yamebakia, masaa kama 4, basi tunaenda kukutana na Pira Gwaride pamoja na Pira Biriani. Nani ni nani, nani atafanya nini? Tuenzetu kwanza tukazitazame rekodi, takwimu pamoja na dondoo. Simba Sports Club versus Tanzania Prison is leo ni saa 1 kamili ya usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, mechi ya ligi kuu Tanzania bara. Katika mechi 11 za mwisho kukutana kwenye ligi kuu kati ya pande zote mbili, Simba Sport Club imeshinda michezo 6, Tanzania Prison imeshinda michezo 3 na wametoka sare mara 2. Michezo mitatu ya mwisho ambayo Simba Sport Club imecheza kwenye uwanja wa nyumbani dhidi ya Tanzania Prison katika ligi kuu, imeshinda miwili na kutoka sare 1. Mechi 5 za mwisho za ligi kuu walipokutana kati ya pande zote mbili hakujawahi kupatikana zaidi ya goli moja. Tanzania Prison ilishinda 1-0, Simba ilishinda 1-0 mara 2 na kutoka sare tasa mara 2. Game 5 za mwisho alizocheza mnyama katika mashindano yote ligi pamoja na mashindano haya mengine basi ya CAF Champion League, basi ameshinda mara 4 na sare 1, wakati Tanzania Prison ameshinda mara 1, sare 3 na kupoteza 1 kwenye mechi 5 za mwisho kucheza ligi kuu. Hadi sasa kwenye ligi kuu Simba imecheza michezo 19, imefunga magoli 45, imefungwa magoli 8 ikiwa na alama 45 katika nafasi ya pili. Na wajelajela hao basi wapo nafasi ya 10, wana alama 27 huku wakifungwa mabao 14 na kufunga 14. Msimu huu walipoachana kwenye ligi katika mechi za mzunguko wa kwanza, Simba ilifungwa 1-0 ugenini ndani ya uwanja wa Nelson Mandela Rukwa. Bao hilo lilifungwa na Samsoni Mbangula, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri. Hizo ndizo rekodi za Tanzania Prison pamoja na Simba Sport Club hivi michezo 11 iliyopita, lakini tumepata kushuhudia michezo mitano ya mwisho kwa pande zote mbili. Tumeshuhudia, na ukiangalia hapa Simba bado anapewa, unaweza ukampa nafasi zaidi ya kuendelea ya mwendelezo mzuri kwa kile anachokifanya kwa upande wa Simba. Tanzania Prison pia sio wabovu. Ogopa kwamba tangia kukutana kote huko hamna mwenzake yoyote aliyewahi kushinda maybe tuseme magoli mawili, haijawahi kutokea. Ni wanafungana goli moja, Simba akipigwa moja, Simba anapiga moja. Wahama wana draw 0-0, 1-1, ndo hivyo wanavyokutana watu hawa hapa. Hivyo basi ni kazi kweli kweli, ni noma kweli kweli tunaweza kusema. Lakini pia nikukumbushe kwamba msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Mwadui Mbeya City, Mwadui ana hatihati, yupo kule mwisho kabisa na ameshacheza michezo yote 23 ambayo michezo yote imeshachezwa.
Ambapo Mwadui yuko nafasi ya 18 ambapo amecheza takriban mechi 23 alafu ana alama 6, alama 16. Lakini nafasi ya 17 tu ipo kwa Mbeya City ambao wenyewe wamecheza takriban mechi 21 na wakiwa na alama 16 ambazo wanazo Mwadui. Lakini nafasi ya 16 ipo kule Mbeya kwa Ihefu akiwa amecheza michezo 23 na ana alama 20 peke yake. Huku basi nafasi ya 15 Mtibwa Sugar anaishikilia akiwa amecheza michezo 22 na ana alama 24. Kwa upande wa nafasi ya 14 ipo JKT Tanzania wakiwa wamecheza michezo 23 na wana alama 24. Lakini nafasi ya 13 ipo Kagera Sugar akiwa amecheza michezo 23 na ana alama 24. Huku nafasi ya 12 ni Gwambina FC, yeye kacheza michezo 21 na ana alama 26. Nafasi ya 11 ni kwa upande wa Coastal Union akiwa amecheza michezo takriban 23 na ana alama 27. Huku nafasi ya 10 ipo Tanzania Prison akiwa amecheza michezo 21 na ana alama 27. Lakini nafasi ya 9 ni Namungo FC akiwa amecheza michezo 18 na alama 27. Nafasi ya 8 ipo Dodoma Jiji michezo 22 alama 32. Lakini nafasi ya 6 ni KMC michezo 23 alama 32. Huku nafasi ya 5 ni Ruvu Shooting michezo 23 alama 34. Nafasi ya 4 ni Biashara United michezo 23 alama 39. Nafasi ya 3 ni Azam michezo 23 alama 41. Nafasi ya pili Simba Sport Club michezo 19 alama 45. Nafasi ya kwanza Yanga michezo 23 alama 50. Kwa hivyo kwa Simba yeye yupo nafasi ya pili, lakini kwa Tanzania Prison yupo nafasi ya 10. Tunaona hapa tofauti imekuwa vipi, lakini ni kusihi tu kwamba tusubirie tu hizo dakika 90 uwanjani zinazungumza, dakika 90 zina mazungumzo yote, zitaongea. Dakika 90 ndizo ambazo tunaenda kuzitazamia kwa saa 1 kamili za usiku. Hivyo basi kaa karibu na sisi, kaa karibu na media yako kama uko tu mbali, lakini kama uko karibu unaweza ukasogea viunga vya Mkapa pale ukashuhudia pira gwaride na pira biriani vikionyeshana ama vikichoshana hivyo tu yani. Nikusihi tu kwa upande wangu mimi nitakuwa leo sina la ziada. Cha msingi na cha muhimu ama cha msingi na cha sekondari, kaa karibu na sisi. Nilokuletea taarifa hii inaitwa Rehema Hamisi. Usisahau kuacha maoni yako, kusubscribe ndio kitu cha pekee sana utakachokuwa umekifanya hapo chini katika comment section, lakini pia tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii hususan Instagram @DreamOnlineTV. Endelea kuifuatilia YouTube yetu, tunazidi kukupa habari kadha wa kadha kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Sina la ziada, nikutakie tu mchana ulio mwema kwako. Kwa heri kwa sasa.